Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, tuko na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Karibu sana mtazamaji. Maafisa wa polisi wamewatia mbaroni washukiwa wawili wakuu wanaoaminika kupanga na kutekeleza njama ya kumteka nyara Hafsa Lukman, mfanya biashara katika mtaa wa Eastleigh aliyeokolewa wiki iliyopita katika mtaa wa Kayole. Washukiwa hao wamekuwa wakiandamwa na maafisa wa polisi kabla ya kukamatwa mapema hivi leo katika eneo la Kinangop. Mwanahabari wetu Man Abdullahi anatuarifu zaidi.
Kwa takriban saa 24, kitengo maalum cha maafisa wa polisi wa kupambana na uhalifu kimekuwa kikiwaandama washukiwa hao wawili waliokuwa mafichoni. Mmoja ni Jackson Njogu mwenye umri wa miaka 24 na wa pili ni Hafsa Abdi mwenye umri wa miaka 20. Wawili hao wanadaiwa kupanga na kutekeleza njama nzima ya kumshika mateka Hafsa Lukman, mfanyabiashara wa umri wa miaka 23 katika mtaa wa Eastleigh aliyekuwa amezuiliwa katika mtaa wa Kayole. Lukman aliambia KTN News kuwa alikuwa ameenda kuona duka la rafikiye ambaye ni mshirika wake wa kibiashara, ila alijipata kwenye hali tofauti.
Walinitoa kwa shop yangu. So msichana aliniambia anataka auze store, ndio ile anipatie pesa yangu. So tukaenda na yeye mpaka Kayole.
Wawili hao walikamatwa katika maficho yao hapa kwenye hoteli hii wakiwa katika biashara ya kuuza vileo. Polisi wanaamini kuwa Hafsa Abdi alikuwa amepanga na washirika wake na kumleta Lukman Kayole kabla ya kumshika mateka.
Msichana alikuwa busy akichat, so mimi sikuwa nimeshikanisha. Kaona watu wawili giant wakakuja wakanishika kwa shingo, wakanishika shingo. So wakaanza kunichapa. After that wakanifunga macho, mkono na mguu. Kulikuwa na mtungi hapo karibu yetu. Wakaniweka kwa hiyo mtungi, wakanipeleka pahali ingine.
Inadaiwa mabinti hao wawili walikuwa wakidaiana shilingi 700,000, suala ambalo linaaminika kuwa chanzo cha utekaji nyara huo. Washukiwa pia wakidaiwa kuchukua shilingi 650,000 kutoka kwenye akaunti ya benki ya Hafsa ambaye ni mfanyabiashara wa viatu eneo la Eastleigh. Familia yake sasa inadai haki kutokana na mateso yaliyopitia.
Naomba kwa serikali kwamba justice itokee, kwa sababu ili hii kitendo cha kinyama isitokee tena mara nyingine kwa mwananchi mwingine wa Mkenya.
Polisi walinasa bidhaa zinazodaiwa kununuliwa na washukiwa hao kutumia pesa zilizoibwa kutoka kwa Hafsa. Aidha, polisi wanadai kuwa Hafsa Abdi ndiye aliyefadhili na kufanikisha utekaji nyara huo na hata kulipa kodi ya nyumba ambayo mwathiriwa alikuwa akizuiliwa.
It's a breakthrough for us in this case, which of course is a good lesson to others who are on this linkage, or rather on this lineup of vices of abduction within our country or within our town. We are on a follow of the same.
Polisi pia wanamzuilia mshukiwa mwingine ambaye simu yake ilitumika kuitisha fidia kutoka kwa familia ya mwathiriwa. Washukiwa hao wawili wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu wakitarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya utekaji nyara miongoni mwa mashtaka mengine. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba